Haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Nalitukuza jina lake kwa jinsi alivyo mwema na mwaminifu. Mimi na wewe hatuna budi kumshukuru Mungu sana kwa upendeleo wake wa ajabu tena kuifanya siku ya leo tena tukiwa tuko wazima na tukiwa tuko washindi ndani ya vilindi vya damu yake. Hongera sana kwa kuiona tena siku nyingine ya leo ambayo Mungu amekukirimia na amekuwezesha. Siku ya leo tutakwenda kuomba. Na ombi letu kwa leo tutakwenda kukataa kutawaliwa na madeni ya pesa kwenye maisha yetu. Tutakwenda kukataa kutawaliwa na madeni ya pesa kwenye maisha yetu. Madeni ya pesa yamekuwa kama sehemu ya utawala katika maisha ya watu. Yameanza sasa kuonekana kama yanaongoza watu. Mithali 22:7 ni andiko letu ambalo tumelisoma katika maombi yaliyopita. Nasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Hutatawaliwa na madeni kwa jina la Yesu. Uramashakatayabosha, hutatawaliwa na madeni. Ifike wakati Mungu atoe njia akufutie kila deni, haijalishi ni kubwa au ni dogo. Bwana akufutie hayo madeni katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Twende mbele za Mungu kuomba ombi hili ambalo linatusaidia sana kukataa roho ya kutawaliwa na madeni. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasimama sawasawa na neno lako kukataa utawala wa roho za madeni kwenye maisha yetu. Kila roho ya utawala wa madeni iondoke katika maisha ya watu. Nazungumza na wewe roho ya madeni unayetaka kutawala, natangaza kwa jina la Yesu, hutatawala maisha ya watu, hutatawala kazi za watu, hutatawala uchumi wa watu, hutatawala mipango ya watu, hutatawala vipaumbele vya watu. Kwa jina la Yesu ninakukatalia. Oh, hautatawala wala kuwa na kipaumbele. Hutatawala maisha huyo mama, hutatawala maisha huyo baba, hutatawala hatima zao, hutatawala ndoto zao na maono yao. Kwa jina la Yesu, kokote ulikoweka utawala wako, toka, achia. Toka, achia. Kokote ulikoweka utawala wako, na kukataa na utawala wako, na kupinga na utawala wako, na kuamuru na utawala wako, huwezi kumtawala mtu huyo, huwezi kumtawala mtu huyo, huwezi kumtawala mtu huyo, huwezi kumtawala kwa jina la Yesu Kristo. Kila utawala wako katika ulimwengu wa mwili unaomsababishia umasikini, madeni ya kupindukia, madeni ya kuchanganikiwa, madeni ya kukimbiwa, madeni ya kukimbizwa, madeni ya kushitakiwa, madeni ya kushitakiwa, madeni ya kushitakiwa, madeni ya kuvutana, madeni ya kulumbana, madeni ya kutukanana, madeni ya kuwekeana visasi, madeni ya kukaniana, kila deni kwa majina yake nalifutilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Toka utawala wa madeni. Hauna ufalme wako ndani ya huyo mtu. Anasema hauna ufalme wako in the name of Jesus. Hauna ufalme wako. Kila utawala wa madeni toka, hauna ufalme wako wewe hapo kwa jina la Yesu Kristo. We ni roho mfilisi, we ni roho mfilisi, we ni roho mfilisi, toka kwa jina la Yesu, toka. Uliwafilisi, uliwafilisi, uliwafilisi waliokutegemea, uliwafilisi waliokukimbilia, uliwafilisi waliokutegemea, uliwafilisi. Natangaza, tumetambua ugonjwa wako.
Tumetambua nguvu yako, tumetambua, na leo ninasimama kupinga maisha yako, kupinga utawala wako, kupinga utawala wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka! Huwezi kutawala watu, huwezi kutawala watu, huwezi kutawala watu, huwezi kuwatawala katika jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka kwenye uchumi wa mtu, ng'oka kwenye uchumi wa mtu, ng'oka kwenye uchumi wa mtu, ng'oka kwenye mipango ya mtu, ng'oka, ng'oka kwenye fedha za mtu, ng'oka kwenye fedha za mtu, ng'oka kwenye fedha za mtu, ng'oka kwenye hizo fedha, ng'oka kwenye hiyo miradi, ng'oka kwenye miradi, ng'oka kwenye miradi, ng'oka kwenye biashara, ng'oka kwenye biashara, ng'oka kwa jina Yesu. Roho ya madeni, roho ya utawala wa madeni, toka kwa jina la Yesu. Hutamtabisha huyo mama kwenye biashara yake, hutamtabisha huyo baba kwenye biashara yake, hutamtabisha huyo mama kwenye biashara yake, hutamtabisha huyo baba kwenye biashara yake. Kila roho ya kutabisha kwenye biashara iliyotawala, ng'oa utawala wako, na ung'oa utawala wako, na ung'oa utawala wako, na ung'oa utawala wako, na uzika utawala wako kwa jina la Yesu. Nasimama kupinga utawala wako ndani ya maisha ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jioni ya leo Bwana, kila utawala wa kuzoea maisha ya watu toka. Unatawala mpaka unazoeleka, unakuwa kama mtoto ndani. Chochote unacholia unapewa. Sikiliza we roho ya madeni, utapewa kwa jina la Yesu, utapewa kwa jina la Yesu. Toka pepo la madeni wewe, toka pepo la madeni wewe, toka pepo la madeni wewe, toka pepo la madeni wewe. Wewe ni roho mbaya na chafu, kwa jina la Yesu hutamtesa huyo mtu, hutamtesa huyo mtu. Namuondoa kwenye mikataba ya madeni, ninamwondoa kwenye hayo mazoea. In the name of Jesus, namwondoa huko, namwondoa huko, namwondoa huko, namwondoa huko, namwondoa huko, namwondoa huko, namwondoa huyo kwa jina la Yesu. Hutamiliki na atakuwa milki yako. Rama sheketeribo shanta ya mama manderebosh. Kila roho ya madeni ya pesa unayetaka umasikini uwe maisha ya watu, ili wao unapewa pewa tu, ili wao wanalipwa lipwa tu. Hizo riba zinazozalisha umasikini na ufilisi, toka kwa jina la Yesu. Roho iliyowatesa wakina Gideoni kila walipokuwa wanafanya kazi, wengine walikuja kuiba chakula ili kuwapeleka kwenye umasikini na kwenye ufilisi. Toka umasikini wa kupitiliza kupitia madeni, toka, achia huyo mtu, toka, achia huyo mtu, toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake. Wewe sio fungu lao, wewe sio fungu lake, wewe sio fungu lao, wewe sio fungu lake. Kwa jina la Yesu, umasikini sio fungu letu. Tunakukana kwa jina la Yesu. Sio fungu letu, madeni sio fungu letu, sio fungu letu, na halitakuja kuwa fungu letu katika jina la Yesu. Rikamanda. Wero ya madeni, sikiliza, umasikini hautakuwa fungu letu. Tulishatangaza na tunaendelea kutangaza. Kila umasikini mnaotuma kupitia madeni hautakuwa tabia yetu, asili yetu, matokeo yetu, majina yetu, dalili zetu, harufu zetu, kwa jina la Yesu. We madeni, hutamkimbiza huyo kutoka mkoa hata mkoa, kutoka wilaya hadi wilaya, kutoka kijiji hata kijiji, kutoka nchi hata nchi, kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Umasikini hautakuwa fungu la watu kuingia kwenye madeni.
Tangaza kwa jina la Yesu ukombozi katika maisha ya watu kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya kucheleweshwa mpaka mipango inaharibika ili mtu aende kukopa na kupewa madeni. Ng'oka kwenye maisha ya watu kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchelewesha, unaendelea kuchelewesha vitu. Mtu anapanga mipango, mipango haiendi, kila anachokifanya hakisongi mbele, unakwamisha vitu ili madeni yaendelee kuzaliwa. Kwa jina la Yesu toka, we sio fungu la mtu huyo, toka kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe roho za madeni unayesababisha kila wakati watu kuwa na bahati mbaya, toka. Hautakuwa sehemu yake, hautakuwa sehemu yake, hautakuwa sehemu yake, hautakuwa sehemu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za bahati mbaya, roho za bahati mbaya unaozalishwa na roho za masikini ili watu wakope. Kila kitu mtu akifanya ni bahati mbaya. Hata akiibiwa pesa anasema ni bahati mbaya, akizulumiwa ni bahati mbaya. Toka roho za mfilisi, roho za madeni zilizowatesa akina Gideon, toka, achia kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho za madeni unaleta hasara kila wakati. Mtu akifanya kitu, iwe ni biashara zinapata hasara, iwe ni kazi ni hasara. Kila pesa inayopatikana inaingia kwenye hasara, hasara kwenye magonjwa, hasara za kuibiwa, hasara za chuma ulete. Kila roho ya hasara kupitia roho za madeni, toka kwa jina la Yesu. Hizo roho za hasara hazitakuwa sehemu ya watoto wa Mungu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu Baba, neno lako nasema katika Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 7 mpaka ule wa 9, Kristo alifanyika kuwa masikini ili sisi tupate kuwa matajiri. Umasikini sio sifa ya mwanadamu anayeitwa mtoto wa Mungu. Hivyo roho ya madeni, kokote ulikowekwa, kokote ulikotumwa, kokote ulikotawala, kokote ulikosimikwa, hauna nafasi katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Mungu Baba, maisha ya mama huyu hayatakuwa hasara, maisha ya baba huyu hayatakuwa hasara kwa sababu ya madeni. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, maisha ya mama huyu, maisha ya baba huyu yanayozalishiwa matatizo kila wakati ili aingia kwenye madeni, natangaza kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maisha yake yatakuwa maisha ya matatizo kila wakati ili kumwingiza kwenye madeni. Kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kila mipango yake inayocheleweshwa, inayokwamishwa ili aingie kwenye madeni, hiyo mipango ifunguke, hiyo mipango ifunguke, hiyo mipango ifunguke. Pokea kufunguka kwa mipango yako. Kila mipango ulionayo ifunguke sasa, ifunguke sasa, ifunguke sasa, ifunguke sasa kwa jina la Yesu, ili usiingie kwenye madeni. Baba, natangaza kufunguka kwa mipango ya uchumi ya watoto wa Mungu, mipango ya pesa ya watoto wa Mungu, ili wasiingie na katika roho za madeni. Hivyo kucheleweshwa kusiwe sehemu yao kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Umasikini usiwe fungu lao hata kuingizwa kwenye madeni. Kuzoeleka kwenye roho za madeni hakutakuwa sehemu yao kwa jina la Yesu. Kusimamiwa na kutawaliwa na madeni hakutakuwa sehemu yao katika jina la Yesu. Utawala wa madeni hautakuwa sehemu ya watoto wa Mungu. E Mungu Baba, nakabidhi watoto wako mikononi mwako. Naomba damu yako iwanenee mema na kuwapa nguvu katika jina la Yesu. Hawatatawaliwa na roho za madeni katika eneo lolote la maisha yao. Tunza maisha yao, tunza hatima zao kwa jina la Yesu. Nilichokiri, nilichotangaza leo, nilichoomba leo kitakuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu katika maisha ya watoto hawa katika jina la Yesu. Hayo madeni hayatawazoea watoto wa Mungu.
Hayo madeni ya umaskini hayatatawala maisha yao. Haya madeni ya maskini hayatafanya watangetange, waangaike kwa jina la Yesu. Hayo madeni hayatafanya wacheleweshwe. Hayo madeni hayatawazalishia matatizo. Hayo madeni kwa jina la Yesu hayatawaletea bahati mbaya. Hayo madeni hayatawazalishia hasara. Hayo madeni hayatawafilisi katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wa kila mmoja katika eneo la madeni, na hayo madeni hayatafanyika utawala wao katika hatima zao. Imekuwa, imetendeka katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hutakuwa mdaiwa. Nakiri hivyo, hautakuwa mdaiwa, na hakuna madeni yatakayokufilisi. Kama yalijaribu, hayatajaribu tena katika jina la Yesu. Kwa imani natangaza imekuwa kwako. Umasikini hautakuwa fungu lako. Sema amen. Kuzoelea madeni hakutakuwa fungu lako. Sema amen. Utawala wa madeni hautakuwa fungu lako. Sema amen. Umasikini hautakuwa fungu lako. Sema amen. Matatizo hayatakuwa fungu lako. Sema amen. Bahati mbaya hazitakuwa maisha yako. Sema amen. Hasara haitakuwa juu yako. Sema amen. Kufilisika hakutakuwa juu yako. Sema amen. Tamka maneno haya. E Mungu Baba, ninakushukuru kwa ombi hili. Ninaamini imekuwa na imetendeka kwangu katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sitafilisiwa na roho za madeni. Sitakuwa mtu wa hasara na roho za madeni. Sitakuwa mtu wa bahati mbaya na roho za madeni. Sitakuwa mtu wa matatizo na roho za madeni. Sitacheleweshwa kwenye maisha yangu na roho za madeni. Umasikini hautakuwa sifa yangu na roho za madeni. Sitazizoelea roho za madeni. Sitataabishwa na roho za madeni. Kuanzia leo, utawala wa madeni kwenye maisha yangu ninaufuta na kumbukumbu yake isionekane tena kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru kwenye maisha yangu, na kuanzia sasa madeni yatabaki kwa historia. Amen. Amen. Mungu akubariki. Nikutakie mwezi wa ushindi, mwezi Oktoba, na Mungu aendelee kukuficha, kukulinda na kukutunza, na ufanikiwe katika kila jambo unaloliomba, ili Mungu aweze kuclear madeni yote kwako. Imekuwa kwako hivyo kwa imani kama tulivyoomba. Amen. Basi tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen.